Fayma leo ametukumbushia wimbo ambao alifanya na Rayvanny yeye akiwa kama video vixen. Nazungumzia ile video ya siri ambayo ilifanywa miaka 4 iliyopita ama ilitoka miaka 4 iliyopita kipindi cha mwaka 2017 kama sikosei. Kipindi kile mapenzi yalikuwa moto moto kweli kweli kati yake yeye na bwana Rayvanny ambaye ni baby daddy wake. Well, ni wimbo ambao ulitembea kweli kweli of course, na unafahamu, na ndio maana watu wengi sana walimwambiaga Paula kwamba usipagawe na hiyo anaweweseka, kwa sababu hata Paula pia alicheza wimbo fulani hivi na Rayvanny kama video vixen. Yes, na ule wimbo wanaweweseka. Akasema hata Fayma naye alishawahi kuonekana kwenye wimbo wa Siri, lakini leo hii kiko wapi? Lakini kitendo cha yeye Fayma kukumbuka na kuposti kupitia kwenye Insta story yake, na zaidi amesindikiza na caption akimwambia photographer ama yule editor kwamba irudiwe. Yaani anatamani zile moment za kukaa pamoja, kufanya kazi pamoja na Rayvanny zirudie. Sasa mtu ana maana gani akisema hivyo? Ina maana bado yuko na Rayvanny ama ndo bado anamnyapia nyapia? Ukizingatia mambo anayofanya sasa hivi Fayma yanafanana na mambo anayofanya vile vile binti Paula. Yes, licha ya kwamba mama yake Paula ama Kajala amerudi kule Konde Gang, sasa hivi anausapoti zaidi mziki wa Harmonize, lakini tumemuona kwa upande wake Kajala, Paula bado ameganda huku. Yeye nyimbo anazozisikiliza ni za Next Level, mara amsikilize Mark Voice, mara Rayvanny, mara Zuchu. Kwa ni mtu ambaye watu wanajiuliza kwamba ina maana sasa mbona yeye hajaenda kule, mbona bado anabaki huku Next Level, anabaki huku WCB, ni kitu gani zaidi ambacho anakihitaji? Kwa mjadala ni mzito sana, huku wengi sana kufikiria kwamba ni kila mmoja anaililia hiyo nafasi, na ndio maana anajaribu kufanya hiki kwa upande wake kuonyesha kwamba anamsupport baby. Sasa hapo baby ndo ajue kwa upande wake, apime na mizani yake yupi ni yupi. Lakini Fayma amefunika zaidi kwa kutaka irudiwe. Sasa irudiwe wimbo, kwamba anatamani kufanya wimbo tena na Rayvanny ama ni vipi? Na zaidi amemuita shemeji. Jamani, sasa ushemeji uliishaga, leo hii inakuwaje tena umuite shemeji mtu ambaye hakuwa, yani alikuwa shemeji yako alafu ukaachana na yule mtu? Unafahamu mara nyingi sana ukiwa na boyfriend alafu your boyfriend ana washikaji zake ama kaka zake ama nini, mara nyingi wanakuita shemeji. Sasa mkiachanaga, kwani ushemeji tena huwa unakuwepogo? So unakuwa haupo. Sasa mbona Fayma hapa amemuita kama shemeji? Yes, na ameomba irudiwe huo wimbo. Iko hivi, kupitia kwenye Insta story yake huyo Eric Mzava ambaye ni film director, bila shaka ni mambo photographer pale Next Level, anafanya kazi zaidi na Rayvanny pale Next Level. Aliweza kushare kipande cha hiyo video ya siri ambayo aliifanya Rayvanny huko video vixen ama video queen akiwa Fayma kipindi kile wapo kwenye mahusiano moto moto miaka 4 iliyopita 2017. Sasa Eric Mzava aliandika pale kwamba Extra Focus, akamtagi Lukamba kwa sababu yeye ndio ali direct kipindi kile, akamtagi na Fayma kama ni ndiye video vixen, lakini akamtagi na Rayvanny. Sasa alichokifanya yeye kuonyesha kwamba ameappreciate, amemiss na amependa hiko kitu kupostiwa tena, kimemkumbusha mbali kweli kweli. Fayma akaweza kushare hiyo video na yeye akairiposti. Then akamwambia awe Mzava kama shemu irudiwe. Yes, yani amemwambia Mzava, yani kwa vibe kubwa, awe Mzava shemu kama shemu irudiwe. Yes, anahitaji irudiwe ama hizo moment, yani sio kwamba irudiwe, yani anatamani kama Rayvanny aweze kutunga kibao kingine alafu yeye aplay mule ndani kama video vixen. Sasa ni kwa nini atake hiko kitu ikiwa sasa hivi ni baby mama tu? Ina maana wimbo ambao utatungwa ni kuhusiana na baby mama ama ni vipi? Kwa sababu kipindi kile Siri aliuimba maadhi ya kimapenzi kwamba yupo kwenye mahusiano na Kaja, I mean naye kumradhi, naye Fayma, na ndio maana akaimba kitu kama kile ili baby wake aweze kuonekana humo ndani. Sasa leo hii anasema irudiwe, yani kwamba anatamani, yani amemiss zile moment mule ndani na amemiss Rayvanny at all, unaona. Sasa kilichoendelea hapo ni kwamba Mzava alimjibu Fayma, aliriposti ile aliyomwambia kwamba irudiwe, alafu Mzava akamwambia Fayma tunarudia soon shemeji yangu. Yani akamtia moyo akamwambia bana shemeji tunarudia soon, yani kwamba hivi karibuni anaweza akafanya kitu afu Fayma tukamuona na Rayvanny humo ndani. Sasa itakuwaje? Watu wanajiuliza kweli kweli. Ukija kukienda kwa upande wa bibie Paula naye na anavyopenda mziki, haiwezi kupita siku bila kufanya challenge ama kujirekodi either TikTok au Snapchat ama nini, akiwa anasikiliza nyimbo kama sio za Rayvanny basi za Zuchu, yani anacheza hapo Rayvanny, Zuchu, Macverse hivyo. Sasa ni jambo ambalo watu wanasema, na hata ukija kwa upande mwingine wa huyu Fayma na hivyo hivyo, nyimbo nyingi sana za Rayvanny ndo anaziplay. Of course ni kawaida kwa sababu ni baby daddy wake, kwa una support pale ambapo unaona kabisa nikisupport nikipush, na maana pesa anayoipata mimi ni moja kati ya familia, mtoto wake huyu namlea mimi, kwa nategemea pia na kazi zake ndo hizi, kwa lazima ni push ni support kama baby mama wake hata kama hatuna mahusiano. Haya, vipi kwa bibi Paula? Yeye tuliambiwa kwamba watu wameachana ama ndo bado, yani hatuelewi elewi. But anyway, Paula amegoma kabisa kuwa upande wa Harmonize, pengine kwa sababu tumemwona Kajala yeye tayari amehamia mazima. Hata nyimbo zake anazoziimba sasa hivi ni za Harmonize. Of course yeye ni manager, kwa ni lazima apush kazi za msanii wake ambaye ni baby wake pia kwa upande mwingine, lakini ukijaribu kuangalia vizuri hata mtoto pia naye angetakiwa asupport yule baba wa kambo, huyu mama yake, kwa mambo yakienda vizuri na maana hata pia anapata shavu. Na kama ndio hivyo tunaambia kwamba duka amefunguliwa sasa, inakuwaje kuwaje? Ni mambo gani hayo? Anakuwa anabaki huku zaidi. Okay, kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo jamani. Fayma bado amebaki kule na anawaita wale wote ni mashemeji zake, wakati tunajua kabisa kwamba sasa hivi hawako pamoja. Sasa hii shemeji ni vipi? Lakini vile vile anatuambia irudiwe, yani hizo moment amezimisi yeye kufanya kazi na Rayvanny, amemisi yeye kuimba na Rayvanny, amemisi yeye kuwa video vixen, of course mule ndani kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana, kwa hiyo hiyo kitu yeye ameimisi. Sasa haya mambo anayafanya ze baby mama au ndo vile kunyapia nyapia tena kumuhitaji Rayvanny, japo watu wanasema Rayvanny bado kamoyo kake kako kana dunda dunda kwa binti Paula, lakini hatuelewi maana Paula naye na Rayvanny jamani, ni watu ambao sometimes wanatamani hata yaani, kuna mmoja kwenye comment huko nilimwona anasema jamani, hivi mbona mnatuchezesha sana akili zetu? Rayvanny mpaka sasa hivi hatumuelewi kama ni kweli hayuko na Paula, maana kwa sababu binti Paula haonyeshi ile kwamba ni kweli ameachana na Rayvanny kabisa kabisa, kwa sababu bado anasupport kazi zake. Bado kuna siku naona anaposti vijembe kabisa kwamba yani hivyo I don't care, mambo mengi mengi ambayo huwa anayaweka. Sasa ni dhahiri kabisa kwamba huenda kuna jambo ambalo linaendelea, lakini yeye hawataki kuonyesha hivyo vitu kwa sasa hivi, kwa sababu alituambia kabisa kwamba hajali wala nini, kwani kama tunaumiza tu vichwa sisi kufikiria zaidi, ila wao wenyewe yani hawana hata habari na sisi. Anyway, mtazamo wako ni upi katika hiki ambacho kinaendelea kwa Fayma? Of course kutaka tena aweze kufanya kazi na Rayvanny ama kutaka pia aweze kuwa video vixen kwenye wimbo mmojawapo Rayvanny, ndio maana akataka urudiwe kwa sababu Siri ni moja ya video ambayo alifanya na Rayvanny, lakini baadaye tukamwona Rayvanny baada ya kuachana na Fayma akaja kwa Paula huku akafanya naye Wanaweweseka. Haya mambo huwa yanabaki kama ukumbusho, kwa sababu hata kwa Diamond pia, kwa wasichana wake wote ama kwa wanawake wote aliodate nao tayari alishaimba nao. Salome aliimba na Hamisa Mobetto, Yena aliimba na Zari, ukija kwa Tanasha aliimba Gere, kwa Zuchu ndo nyimbo kama zote. Anyway, achilia comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache.